Inshallah tunaendelea na darasa letu la Arbaini Nawawiya. Inshallah tunaendelea na darasa letu la Arbaini Nawawiya. Tunaingia katika hadithi ya tano. Hapana, tunaingia katika hadithi ya nne, wala siyo ya tano. Hadithi ya naam, niweni radhi, ni hadithi ya tano. Hadithi ya tano anasema Ummul Mu'minin Umm Abdullah Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi hii imepokelewa na Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yeyote atayelileta jipya katika dini hii basi atarejeshewa jambo lake hilo ambalo ni jipya. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim, na hadithi hii Muslim ameitaja kwa lafzi nyingine, anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yeyote atayelifanya lake lisilokuwa na amri yetu basi atarejeshewa mwenyewe. Faida ya hadithi hii ni ipi? Miongoni mwa faida zake ni kwamba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma mtume wake ili awe ni mwenye kutuwekea sheria katika mambo yetu ya dini, na lile ambalo hakulifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni bora watu wakajiepusha na jambo hilo. Miongoni mwa hadithi hii ni kwamba hadithi inatuonesha wazi kwamba dini imekamilika baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna tena jipya litaloingia katika dini. Ila tunaomba kutanabahisha jambo moja, asije mtu akafikiri ni jipya. Kuna swala la fiqh au tafsiri au ulumu sunna. Vitu hivi enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vilikuwa havikuandikwa na kubainishwa kuwa ni masomo yanajitegemea yenyewe, bali maswahaba waliishi na mtume wetu, Mwenyezi Mungu awaridhie wote, kwa hali ya kuishi pasina kupambanua baina ya fiqh na baina ya tafsiri na elimu nyingine zote zilizobaki zaidi ya mirathi. Kipindi hicho elimu ya mirathi ilikuwa yajitegemea kabisa, tofauti na enzi za matabi tabi. Enzi za matabi tabi ndio ikawa masomo na elimu, baadhi ya elimu nyingine zikawa zimedhihiri. Sasa usijeshangaa utaposikia kwamba fikihi au usul fikihi, hadithi au usul hadithi havikuweko enzi za Rasul, ukafikiri labda hadithi hii inavihusu vitu hivyo. Uhakika wa mambo ni kwamba fikihi ilikuwepo toka enzi za Rasuli, Ingawa palikuwa hapana vitabu vinavyoitwa hiki ni kitabu cha fiqh. Zipo dalili kadhaa nyingi tu zinazobainisha wazi kwamba fiqh ilikuwepo enzi za Rasuli. Alipozaliwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amuridhie Ibn Abbas na mzee wake ambaye ni Al-Abbas, Rasuli alimsogelea akamnyanyua, akambimba, akamuombea dua, akasema Allahumma fakihuhu fi din wa allimuhu ta'wila wa tafasir. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, fakihuhu fi din, mjalie awe ni mwanafikihi katika dini na umfundishe tafsiri na yale ambayo kwamba yanakuwa ni magumu kwa baadhi ya watu kujua tafsiri yake. Hadithi hii inatuonesha wazi kwamba fikihi ilikuwepo, ingawa palikuwa hapana vitabu maalumu vya fikihi. Maana ya fikihi maana yake ufahamu. Fikihi maana yake ufahamu. Kwa hiyo hilo halina uhusiano na kwamba fikihi labda imezuliwa au imezuka. Ama usulul fiqh hali kadhalika ilikuweko, na usulul hadithi hali kadhalika ilikuweko. Kwa hiyo hadithi hii yatufidisha kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha dini hii hata kabla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajafa. Na ipo aya inayoungana na hadithi hii. Aya inasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islama dina, na nimekuridhieni nyinyi Uislamu kuwa ndio dini yenu. Tuingie katika hadithi ya sita, maana muda tunao. Hadithi ya sita imepokelewa na Abu Abdullah Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awaridhie. Anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala akisema, innal halala bayyinun, hakika ya mambo yote ya halali yamebainishwa, yapo wazi. Wa innal harama bayyinun, na haramu hali kadhalika ipo wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihat, na baina ya halali na haramu kuna mambo mushtabihat, hayaeleweki uhakika wake upoje kwa baadhi ya watu. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, walio wengi huwa hawafahamu uhakika wa mambo hayo. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidini wa irdhihi, tambueni kwamba yeyote atayejiepusha na utata, faqad istabra lidini wa irdhihi, atakuwa ameitakasa dini yake na ametakasa utu wake.
Waman wakaa fi shubuhat wakaa fil haram, na yeyote atayeanguka ndani ya mambo haya ataijikuta ayafanya mambo ya utata yaliyokuwa hayaeleweki na watu walio wengi. Fakad wakaa fil haram, basi atambue kwamba ameshayafanya ya haramu. Karai yar'a haula alhima yushak an yarta'a fi, ni mfano wa mchungaji mwenye kuwalisha wanyama akwenda na mifugo yake akafika jirani ya ngome, jirani ya milki, shamba la mtu, akaanza kuwalisha wanyama wake. Yushaku an yartafi, jambo linalohofiwa ni kwamba muda wowote lau ikitokeza wewe umetoka na wanyama wako, mifugo yako, ukaenda jirani ya shamba la mtu, milki ya mtu, pahofiwa kwamba utajikuta mifugo yako imevamia mazao ya watu. Na kama tunavyoelewa wazi kwamba mifugo ni mifugo, haijui kutofautisha baina ya milki ya huyu na ya yule, wala mifugo haitofautishi baina ya mazao, mimea iliyoko shambani na majani yaliyokuwa siyo ya mtu. Yusha kwa yartafi, linahofiwa kwamba kwa dakika moja tu watajikuta mifugo hii imefanya uharibifu. Ala likulli malikin hima, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tambueni jamani, inna likulli malikin hima, kila mmiliki ana ngome yake. Ala, tambueni, inna himma Allaha maharimuhu, hakika ngome ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yale aliyoyaharamisha. Ala, tambueni, fa inna fil jasad mudgha, hakika ndani ya kiwiliwili cha mja kuna pande la nyama. Ala inna fil jasad mudgha idha saluhat saluha jasad kullu wa idha fasadat fasadat jasad kullu. Na pande hilo la nyama likiwa limetengenea, basi kinatengenea kiwiliwili kizima, na hali kadhalika pande hilo likiwa limefisidika, hufisidika kiwiliwili kizima. Ala wa hiya alqalbu, tambueni kwamba pande lenyewe ni moyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha. Faida ya hadithi ni kwamba mambo yaliyo halali yamebainika wazi. Kama mimi na wewe hatuyajui, tuyaendee mbio tupate kuyajua, kukaa katika vikao kama hivi na kuwafata masheikh zetu kwenda kuwauliza katika mambo tofauti, na kwamba mambo yaliyo haramu pia hali kadhalika yametambulika. Hivyo baada ya kuelewa kwamba yaliyo haramu na yaliyo halali yote mawili yametambulika, Rasuli anatuhusia na anatuasa tusije tukajiingiza kwenye mambo ya utata. Ya utata kivipi? Yawezekana yakawa ni ya halali lakini yakaleta utata. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye i'tikaf, amefanya i'tikafu msikitini, akatokeza mmoja wa wakeze, alikuwa ni Bisafia, akatoka mguu mosi mguu pili, akamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam msikitini. Rasulullah sallallahu alaihi Ilikuwa baada ya swala ya Isha, akasogea alipo, wakatoka nje wakaenda kukaa. Kama mnavyojua kwamba mwezi Ramadhani tunakuwa tuna mwanga usiku, mara kuna mwezi. Rasuli alipokaa kando hivi na mkewe Bi Safia, wakapita maswahaba usiku huo. Walipopita maswahaba kwa mbali, akaona watu wamesimama, akahisi kwamba wale wanaanza kujiuliza waliokaa pale ni kina nani? Huenda hawajatujua sote, na kama hawajatujua sote tayari tunawatia kwenye utata. Kwa nini wale waje wakae hapa msikitini usiku huu? Kwani hawana makwao? Tena bahati mbaya mke na mume. Au huenda mimi wamenijua tayari kwamba ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini hawajaelewa kwamba huyu ni mke wangu. Huenda wameshamtambua mke wangu kwamba ni Bi Safia hasa, lakini bado mimi hawajanitambua. Tayari tumewatia kwenye utata. Akawaita maswahaba zake akawaambia, taalau halummu, njooni niliko jamani, njooni tuliko. Waliposogea jirani, akawaeleza inaha Safia, akamuonesha Safia. Tambueni kwamba huyu si mwingine jamani, ni nani? Ni Safia ambaye ni mke wangu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaamua kuuondosha utata ambao uliokuwa umejiingiza kwenye hali ile. Tunakuomba na tunaihimiza nafsi yangu kabla ya kukuomba wewe kwamba kila mmoja wetu ajitahidi kujiepusha na mambo ya utata. Mtu aelewe muda wote kwamba aweza kawatia watu kwenye utata, wala haina haja ya mtu kuanza kujitia katika baadhi ya mambo kwa kutarajia watu wamdhanie dhana nzuri. Uhakika wa mambo, mawaidha tumetolewa kwa kipindi kikubwa sana, wanatuhusia kuwa na dhana nzuri kwa wenzetu, ni sahihi. Sio tuwe na dhana nzuri kwa wenzetu tu, bali husni dhanni bi rabbi wa biibadi rabbi. Tuwe na dhana nzuri kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia na kwa waja wake. Lakini tunachomuomba mja asijejitia kwenye mambo ya utata akawapatisha watu dhambi kwa kutarajia kwamba watu wamdhanie dhana nzuri. Hapana, ili udhaniwe dhana nzuri lazima utuwekee mazingira ya sisi kudhania dhana nzuri. Tizama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyowaona maswahaba zake wale wameshaingia kwenye utata, mke mkeo wa halali, mtume mtume wao wa halali. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imemjia tayari kwamba watu hawa hawakutambua bado sisi ni kina nani. Akawaita, njooni mshuhudie, huyu ni Safia ambaye ni halali yangu, auondoa utata. Iweje wewe waenda kukaa na mtoto wa kike vichochoroni, ndio kwanza wamuita forodhani hasa, halafu hapo unataka tukudhanie zana nzuri wakati mumekaa wawili chemba. Faida ya hadithi narejea kwamba halali ipo baini, imebainishwa, imebainika, na haramu ipo baini, imebainishwa, imebainika. Na baina ya vitu hivi viwili kuna mambo hayaeleweki uhakika wake. Huo ulikuwa ni mfano tu wa mambo yasiyoeleweka uhakika wake, umeutengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ututolee utata. Na kuna mambo mengine ambayo kwamba hukuyawekea mazingira, bali yana mazingira yenyewe. Mfano, Alif Lam na Mim ndani ya Qur'an. Alif Lam Mim. Hii ni aya. Asije mtu akaingia kichwa kichwa kwamba nataka kutupatia tafsiri ya aya hii. Hapana, haina haja hiyo. Katika usulul fiqh inaitwa takalluf, yaani wajitwika mzigo ambao hukulazimishwa uvae. Ni katika ayat ambazo zinaitwa mutashabihat, yani qaf, ha, ya, ain, sad, Taha, Yasin. Hizi tu ni faida kwamba kuna mambo mengine ambayo kwamba kadar Allah amejalia mambo yenyewe yakae kwa staili hiyo. Ukitaka kujua undani wa mambo haya wafate mashehe, na naamini mashehe watakueleza haya ni mambo taukifia, Allah amejalia yawe hivyo. Kuna baadhi ya watu mashehe wamedai kwamba Yasin ni miongoni mwa majina ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo aliitwa Yasin. Taha ni miongoni mwa, hapana, ni herufi zilizokuwa hazina tafsiri yake. Ama kumuita mwanao Yasini si tatizo, kumuita mwanao Taha si tatizo. Kwa hiyo insha Allahu taala zatubakisha dakika 3 tu ili tumalize muda wetu. Kama kuna swali tunalikaribisha kama kawaida yetu, likiwa swali alipo itabidi tukome hapa. Kwa hiyo insha Allahu taala tunakusikilizeni kama swali lipo. Mwenye macho hajui tizama. Tunashukuru alhamdulillah, ishara za ashiria kwamba swali hakuna. Insha Allah tunamalizia katika ile dua aliyoihimiza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tumalizie vikao vyetu, maana huenda yakamtokea mtu ya kupa na ya kujaa akaipoteza ikhlas katika amali zake. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ukimalizia na dua hii inakuwa ni mukafira ya makosa yaliyotokeza kwenye vikao. Na dua yenyewe ni subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tutakutana hapa tena kesho kwa jalsa ijayo, ingawa Ijumaa ishara zipo wazi kwamba hatutokuwa na darsa baada ya Ijumaa, maana zitaendelea shughuli nyingine kwa mujibu wa tangazo alilolitoa Asheikh Alimamu Sheikh Kasim. Kwa hiyo insha Allah taala tukutane kesho. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.